Ndugu zangu, tuchakate habari. Ndugu zangu, kuna hili sakata la Rio Ferdinand kutembelea nchi yetu. Sikutaka kulizungumzia kwa sababu ninajua dunia inavyoendeshwa. Yaani kuna namna watawala wanapenda kucheza na akili zetu ili waweze kututawala. Yaani lazima ujue. Na huu mfumo wa watawala kucheza na akili zetu ili waweze kututawala tunafundishwa na Magharibi. Ndio maana kuna nguvu kubwa sana imewekezwa kwenye michezo, muziki na vitu vya ajabu ajabu kwenye utamaduni wa Magharibi. Kwa kifupi, yani Ulaya na Marekani ni zao la utawala wa Roma. Ndio maana napendaga kusema kizazi cha Roman Empire. Ndivyo ufalme wa Roma ulikuwa unatawala watu. Sekta ya michezo watu walikuwa wanalipwa fedha nyingi sana ili kuhakikisha watu wana be distracted, wanatolewa kwenye mambo ya muhimu na wasidai vitu vya muhimu ili iwe rahisi kutawaliwa. Kwa hiyo kizazi cha Roma bado kipo, namaanisha Ulaya, Marekani. Angalia wachezaji mpira wanavyolipwa fedha nyingi. Nenda Uingereza, Uingereza kuna shida nyingi sana, nyingi nyingi, umaskini wa kukithiri, lakini ukifika sasa hivi watu ni Arsenali, Arsenali. Kwa hiyo kuna namna tuko programmed ili tutawalike. Sasa kumbuka, wanaoidondosha tawala ya Roma wana utamaduni tofauti. Wana michezo wanachukuliwa ni watu wa kawaida. Tuelewane? Wana michezo wanachukuliwa ni watu wa kawaida. Sasa kilichonifanya nizungumzie, kuna kitu Rio Ferdinand amekiongea, ikaona aha, kuna cha kuzungumzia. Kwanza, safari ya huyu bwana sisi ndio tumemlipa. Tuelewane kwanza, sio yeye ameamua kutembelea. Unajua Rio Ferdinand kwa sasa unamfananisha na IShowSpeed. Yaani IShowSpeed na Rio Ferdinand wanafanya kazi zinazofanana, lakini niche tofauti. Wote ni watengeneza maudhui ya mtandaoni. Yaani hamna siri, Rio Ferdinand anaingiza fedha nyingi sana kwenye masuala ya utengenezaji maudhui au uchambuzi wa mpira. Huyu bwana kwenye ukocha hajaingia. Yeye kaamua kuingia kwenye kuchambua kwenye television na kumiliki YouTube channel yake ambayo huwa anasafiri sehemu mbalimbali kuwahoji wachezaji wa zamani, na ndio njia yake ya kupata kipato baada ya mpira kuisha. Kwa hiyo huyu bwana ana timu. Kwa hiyo kumpata huyu bwana uwe na uhakika ni fedha nyingi sana itakutoka. Kwa hiyo hata alivyokuja Tanzania yuko na timu. Kwa wale ambao hamjui kaja na timu ya watu kiasi gani, labda hukusikiliza bunge alivyokuwa anatambulishwa timu yake hii hapa.
Tuna wageni wa mheshimiwa waliokaa jukwaa kuu. Hawa ni wageni 13 wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mbunge, waziri wa habari na utamaduni na michezo. Tumebahatika leo kuwa na ugeni wa gwiji wa mpira wa miguu, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Uingereza na klabu ya Manchester United. I have the pleasure to introduce Ferdinand Rio Gavin. Welcome to Tanzania and I hope you enjoy Dodoma. Lakini ameongozana na we have Esther Suleiman Kartz, huyu ni meneja wa Ferdinand. Karibu sana. Tunaye Hirji Ismail Anisha Karim, business partner. Alan Ali Ismail, business partner. Kimble Olivia, business partner. Achieve Onyekweluje, business partner. Hao wote wako kwenye delegation moja.
Umesikia? Business partner, business partner. Yes. Sasa uwe na uhakika imetutoka fedha nyingi sana kumleta huyu bwana. Mtu atajiuliza lengo la kumleta Rio nini? Tuna AFCON, kama vile tunafanya maandalizi ya kujitangaza, inaweza ikawa ni sababu. Masuala ya utalii, mimi sio mshabiki sana kujivua nguo kwa wazungu kisa utalii. Mimi najifunza kitu kimoja kwa Wachina. Wachina wana msemo mmoja kuwadhihaki Korea Kusini na Japan kwamba wao wenyewe ni soko kubwa. Yaani jinsi walivyotengenezwa wao kwa wao ni soko kubwa, wako B. Kwa hiyo Mchina haumizi kichwa sana kujitangaza kwa kina Korea ya Kusini, sijui Japan, wao wenyewe ni soko. Namaanisha nini? Kujivua nguo sana kwa wazungu, kujitangaza mimi kama mimi, Naamini hatujitangazi kwa faida yetu, ni kwa faida ya wazungu. Kivipi? Sekta ya utalii wamekava wazungu, kila mtu anajua. Alafu ndio sasa tunaanza kulazimishwa sisi na sisi tukatalii kama alivyokuwa naomba mbunge Njalu. Lakini tungekuwa tumetengenezwa sisi kama sisi tuyajue mazingira yetu na tuwe tunatalii. Sisi wenyewe ni soko kubwa sana. Lakini kuna namna sekta ya utalii imetengenezwa ni ya wazungu tu. Sitaki niende huko, lakini wenyewe mnajua. Sasa Rio tumemlipa fedha nyingi sana aje kuwa kama balozi wa kuitangaza Tanzania. Tuishie hapo, hakuna mambo mengi. Sasa kuna kitu Rio amekiongea nikaona hata hapa lazima niwakumbushe Watanzania kwamba maendeleo ni sisi na sio World Bank. Kwa nini? Rio yuko kwenye treni yetu ya umeme, yuko na Kikeke wanapiga story. Rio akasema treni anayopanda alizoea kuipanda kutoka Paris, kutoka London kwenda Paris. Ndugu zangu, huyu ni mtu amekuja kwetu na sio mtu wa kawaida. You see? Ndugu zangu, hiyo kauli sio nyepesi hata kidogo, kwamba treni yetu ni kama anayoipanda kutoka London kwenda Paris. Treni tuliyoijenga kwa vita kubwa ya hao ambao wamevaa kofia kwamba wao ndio watu wa maendeleo kwa nchi maskini. Turudi nyuma, kipindi treni inatengenezwa, ni miradi mingapi Rais Magufuli alianzisha? Bwawa la umeme, treni, maflyover. Magufuli alianzisha miradi ambayo huruhusiwi kuianzisha bila kibali cha World Bank. You don't know. Wewe unafikiri World Bank yuko pale uendelee? Miradi aliyoianzisha Bwana Magu huwezi kupewa na World Bank wewe. Watakutawala vipi? Yaani unataka maendeleo utatawalikaje? Rio ameongea kwa kifupi kwamba haya ni maono yetu. Nenda kwenye channel ya Kikeke au Crown, sijui Crown FM huko utaiona. Sitaji kugusa content za watu wengine zina copyright. Kwa hiyo kasikilize mazungumzo ya Kikeke na Rio Ferdinand. Rio anasema treni yetu ndio ile anayopanda kutoka London kwenda Paris. Alafu tengeneza picha, hii treni tuliitengeneza tukiwa tumecompromise na World Bank. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Sugu, lakini kitu kilichonifanya Sugu nimuone naye ana akili ya kuprogramiwa ni kudownplay mafanikio ya marehemu Magufuli, akidai yalikuwa ni maono ambayo yako tayari yalikuwa ameshachorwa. Yaani Sugu namheshimu sana, ni moja ya watu ambao wameni-inspire katika mapambano ya maisha, niseme hivyo, kwa sababu Sugu Joseph Mbilinyi ambaye alikuwa mbunge, ana majina mengi, Taita nani, ni mpambanaji. Mimi namuitaga bulldozer. Akitaka jambo lake hawazi, hana uwezo au hana uwezo, yani lazima alifanikishe. Ndicho nilichojifunza kwa Sugu. Lakini moja ya kitu ambacho kilinifanya sasa nione siasa ni kitu kibaya, yani siasa ni ngonjera kama ninavyoita Western politics, ni Sugu kutokubali mafanikio ambayo Magufuli alituwekea, akiamini kwamba yalikuwa ni maono ya taifa. Unakuwa na maono ya taifa ya kusaidiwa na World Bank, utayafanikishaje? Magufuli ana heshima yake ambayo dunia haitakaa ikuambie, kama vile dunia haiwezi kukuambia thamani ya Mwalimu Nyerere unless ukiwa na pragmatic mind. Nenda Afrika Kusini ujue maisha ya wana Afrika Kusini. Ndani ya Afrika Kusini kuna nchi ndani ya nchi. Nenda Kenya ujue maisha ya Wakenya wa kawaida, ndio utajua thamani ya Nyerere. Mimi nimetoka high school nikiwa nimeaminishwa the biggest failure of all in our history of this country ni Nyerere. Somo la historia lilinijaza huo ujinga. Dunia imepasuka, ukitaka kudanganywa ni wewe tu. Nyerere apewe heshima. Msingi wa taifa letu bado ni ule ule wa Nyerere, hakuna msingi mwingine tunaohitaji. Nyerere aliua ukabila, akatutengenezea JKT, pale pale ndio tupo tunakwenda kuipandisha nyumba yetu. Kinachokosekana kwenye nchi ni setup ya ujenzi wa nchi yetu, ila msingi wa ujenzi wa nchi Nyerere aliuweka. Tusidiscuss swala la msingi, msingi upo. Tunahitaji ile setup ramani, gorofa letu la kubwa kiasi gani, la aina gani.
Naongea kiujenzi, mnielewe. Kwa hiyo maono ya Bwana Magufuli, Bwana Joseph Mbilinyi Sugu, hapa ndio nikuzungumzie kidogo, usiaingize kwa wana CCM hata kidogo. Adui namba moja wa Magufuli alikuwa ni CCM. Sote tunakumbuka. Ndio maana Magufuli ameondoka, tukapata CCM Civil War, CCM Wazalendo versus CCM Globalist. Kama sio Magufuli tusingeipata CCM vipande vipande. Kwa hiyo Rio Ferdinand anatukumbusha thamani ya Magufuli mwenye akili kubwa, ndio anaweza akaliona hilo. Kwa hiyo Bwana Rio kuniambia treni yetu ndio ile anayoipanda kutoka London kwenda Paris. Kumbe tukiua siasa tuna uwezo wa kutandaza treni za umeme mikoa yote ya Tanzania. Unatoka Kilimanjaro kwa treni ya umeme, unaingia Dodoma, unachukua Dodoma treni nyingine unakwenda kama ni Mbeya, Mtwara, wewe mwenyewe utaamua. Yaani lazima tuwe na treni za umeme ambazo zinaelekea katikati ya nchi. Lazima Dodoma itakuja kuwa the most important place of all. Dar es Salaam ikipungua ushawishi taratibu. Yaani ile Kariakoo unayoiona Dar es Salaam lazima ijengwe nyingine Dodoma. Mizigo inatoka Dodoma, bandari ya Dar es Salaam, Dodoma, Dodoma mikoani kote kote. Kwa hiyo Rio ametuongezea spidi au ametupa picha Magufuli alikuwa ni mtu aina gani. Kwa hiyo Rio ni biashara ya serikali ya CCM na wanajua wenyewe. I mean, naelewa kinachofanyika lakini sikipendi sana kwa sababu najua ni fedha nyingi imetumika na nini. Lakini cha kwangu cha kusimamia ni kwamba Rio Ferdinand kwa maneno mafupi ametuambia tunaweza kuliko tunavyojua tunaweza. Kwa hiyo tupambane, tujitoe kwenye huu mwavuli wa magharibi, turudi tufanye mambo yetu. Hii swala la World Bank consultation, kwa World Bank anaamua ni kujengea choo cha stendi, ni kujengea kivuko. Lazima nitakuwa nawakumbusha. Sitaki niwe naongea vya kusadikika. Vyoo vya stendi vingi vimejengwa stendi na masokoni vimetengenezwa na World Bank. Kivuko cha kupita watu milioni a a. Rio Ferdinand ametuambia wazi, maendeleo yetu ni sisi na sio World Bank wala IMF. Iran imejengwa na World Bank na IMF, wana vinu vya nuclear. North Korea imejengwa na World Bank na IMF. Alafu tuko hapa kupigiwa makofi ya demokrasia safi na uhuru wa kuabudu. Unataka maendeleo, unataka uhuru wa kuabudu na demokrasia. Huwezi kupata vyote viwili. Marekani kuna uhuru wa kuabudu na demokrasia, wanaelekea wapi? Uingereza kuna uhuru wa kuabudu na demokrasia, huwezi kutembea umeshika simu mkononi. Watanzania, maendeleo ni sisi na sio World Bank. Tubadilishe script, tulijenge taifa letu. Tuna potential kubwa sana. Tuelimike, tusiwe wasomi.